Na kina mama 300 wanaoishi na ulemavu huko Msambweni, kaunti ya Kwale, wamenufaika na vifaa mbalimbali vya biashara ili kuwainua kimaisha. Vifaa hivyo vinajumuisha masanduku ya barafu na miavuli ya kuwakinga na jua wanapoendeleza biashara zao ndogo ndogo. Juhudi hizi zinalenga kuwapiga jeki wafanyabiashara hao baada ya kuathirika na virusi vya korona. Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Wafanyi biashara kutoka eneo hili la Ramisi hapa Msambweni, kaunti ya Kwale, wamepigwa jeki katika biashara zao na shirika la kijamii la Kovao. Wafanyi biashara hao wasiopungua 300 wakikabidhiwa vifaa vya kujiendeleza kibiashara ikiwemo masanduku ya barafu na miamvuli ya kuwakinga na miale ya jua wanapokuwa wakiendeleza biashara zao.
Ile target group ambao tulikuwa tuko nayo ni wale wajane, the most vulnerable ikiwemo ni wajane ambao ni single mothers na wale ambao pia ni child headed households zenye unakuta hakuna wazazi, ni watoto pekee yao ambao wanajaribu kuangalia watoto wenzao.
Tumepata korona, watu wakasimamishwa, hatufanyi biashara, lakini sasa nashukuru tumepata zawadi, tutafanya biashara yetu vizuri.
Biashara yangu ilikuwa nafanya viazi, ndio biashara yangu kubwa ilikuwa nikifanya hiyo, lakini baada ya korona kuingia nikawa nimerudi nyuma, sina biashara nzuri.
Kulingana na Sandra Chivumbe, afisa kutoka shirika la Kovao, vifaa hivyo vinalenga kuwapiga jeki wafanyabiashara hao kutokana na athari za msambao wa korona nchini.
Ni mradi ambao unaangalia kupunguza makali yaliyoletwa na korona na janga la korona, ikiwemo biashara kurudi chini, kina mama kupoteza kazi zao, na pia ile kupunguza ile tunaita vulnerability towards sexual and gender based violence.
Wamenipatia kula, nitatengeneza juice niuze na viazi vyangu.
Nitawekea maji baridi wateja wangu wakati wakinunua mahindi, wakiweza kunywa maji baridi.
Wafanyabiashara wakiafiki kuimarika kwa biashara zao kutokana na vifaa walivyokabidhiwa. Nicky Gitonga, runinga Citizen, Ramisi, Msambweni, kaunti ya Kwale.